Hii ni Mtoro TV.
Yakadu zamanu an yahlika, zama za karibia kuangamia. Kwa nini? Kwa sababu ule utaratibu wa kina Imam Shafi, wa kina Ahmad bin Hanbal, hawa kina Ibn Taymiyyah, wa kina nani, kuandikwa kila kitu, kila kitu, kila kitu kutoka kwa Mtume, kwamba akisema Mtume anaandikwa, kunaandikwa, kunaandikwa. Angalia Mtume Muhammad alivyotilia umuhimu kuandika, bila shaka akifahamu allama bilqalami allama linsana ma lam ya'lam. Alimwambia Zaid bin Thabit, taallam liyal suryania, jifunze kwa ajili yangu lugha, taallam liyal yahudia, jifunze kwangu mimi, taalamu liyal yahuda, jifunze kwa ajili yangu Uyahudi, hii lugha ya Kiyahudi. Fa inni la aminuhum ala ma aqulu, kwani mimi siwaamini hata kidogo kwa hiki ninachokisema. Kwa sababu Mayahudi akisema Mtume Muhammad wao walikuwa wanaandika, akisema wanaandika, akisema wanaandika. Akamwambia Zaid bin Thabit, jifunze Kiyahudi ili hawa Mayahudi wasio wakapotosha. Umefahamu hiki ninachokiandika? Maana Mayahudi ni watu wa hila, mpaka leo wanajulikana. Atasema hivyo afu atasema Mtume kasema, Mtume kasema. Na ndio kwa maana hiyo kukapatikana Israiliati nyingi, maneno, hadithi maudhuati nyingi, hadithi za kuzusha nyingi za Kiyahudi Yahudi, Israiliati nyingi kwamba Mtume kasema, Mtume kasema, Mtume kasema, kumbe yale yametokana na Mayahudi. Umefahamu eh? Kwa hiyo hapa Mtume alikuwa akiutanabahisha umma na Qur'ani yatanabahisha umma. Allama bil qalam, allama linsana ma lam ya'lam, kwamba ummati Muhammad ulazimiane na kuandika, mambo yasipite hivi hivi, mambo yaandikwe, yadhibitiwe, eh? Lakini mwisho twende na faida. Kuna faida za kilugha hiyo, allama bilqalam na allama alinsan ma lam ya'mal ma lam ya'lam. Kuna badalul ishtimali. Nikukumbushe tu kwamba badalu ishtimali ni badalu shay'in yakunu mutaalliki bilmubdali minhu wa laysa juz'un minhu. Hiyo maarufu, si ndio? Kama vile ukisema aajabani muallimu ilmuhu, imenifurahisha, amenifurahisha mwalimu elimu yake. Elimu sio mwalimu, ile ni badal ishtimali. Imenifurahisha nyumba hii rangi yake, ile rangi ni badalul ishtimali, ile rangi sio nyumba. Allama al-insana ma lam allama al-insana bilqalam, allama al-insan ma lam ya'lam. Hapo kuna badalul ishtimali, itafute mwenyewe, sawa eh? Faida nyingine amesema Ibn Kathir, naye kaleta muqaranatul ilmi. Asa fa awwalu shay'in min alqur'ani hadhihi ayatul karimatul mubarakat wa huwa awwalu rahmatin rahimaha Allahu biha alibada wa awwalu ni'ma.
Asema hizi ndio aya za mwanzo za Qur'ani tukufu, Ibn Kathir. Na huo ndio mwanzo wa rehma ambao Mwenyezi Mungu amewarehemesha waja wake, na ndio mwanzo wa neema iliyokuwa kubwa. An'ama Allahu biha, Mwenyezi Mungu amewaneemesha kwa neema hizo. Asema an'ama Allahu biha alaihim. Asa fiha tanbihu, kuna uzindushi, kuna jambo la kuzindua akili. Ala ibtidai khalqi insani min alaq, kuanza kumuumba mwanadamu na pande la damu. Wa anna min karamihi ta'ala, na kwamba katika utukufu wake Mwenyezi Mungu, annahu allama al-insana ma lam ya'lam, ni kwamba katika ukarimu wake Mwenyezi Mungu ni kwamba amemfundisha mwanadamu asilolijua. Fasharafahu wa karamahu bililmi, akamtukuza kwa elimu. Wa huwa alqadru alladhi imtaza bihi Abul Bariya, nao ni cheo ambacho imtaza bihi, amepambanukana nacho Abul Bariya Adam alayhi salam na malaika. Malaika tofauti yao kubwa na Adam ni ilmu.
Hii ni Mtoro TV.